Hatimaye Hamisa amefunguka kuhusiana na ngoma ya HARMONIZE iitwayo Side N ambayo imetoka hivi karibuni kipande tu, ikiwa ni moja kati ya zile nyimbo 7 ambazo anasema alirekodi kwa ajili ya kutoa EP ya saa 24 ambayo itatoka bila shaka hivi karibuni. So katika ngoma hiyo HARMONIZE akasema kwamba anataka mwanamke fulani awe MCHEPUKO wake, yani yeye HARMONIZE awe MCHEPUKO huyo mrembo, na akaweka reference ambayo ikaonekana wazi kwamba anayemzungumzia hapa ni HAMISA MOBETTO. Kwa hiyo leo Jumanne Hamisa alikuwa live akizungumza na mashabiki wake. Hilo ni swali ambalo ameulizwa mara nyingi sana, kwa hiyo ikabidi alijibu, na hivi ndivyo ambavyo amefunguka.
Naona kuna watu wengi sana mnauliza kuhusu masuala ya nyimbo, sijui masuala sijui ya kutungiwa nyimbo, sijui kutuku nini, sijui nyimbo. Nyimbo. Nyimbo nilisikia. Nyimbo nilisikia kama nyinyi mlivyosikia ndugu zanguni. And mimi mwenyewe nimeiona tu huko Insta. Yaani ni kama nyinyi mlivyoona, ni kama nyinyi vitu vinavyoendelea mnavyoviona na mimi nimeviona hivyo hivyo tu. Kwa hiyo sina cha kuelezea kwa sababu nipo tu kama nyinyi, kama hivyo. And hata sikujua kama inanihusu, kwa hata mpaka leo sijui kama inanihusu, lakini mimi nimeona tu vitu kama nyinyi mlivyoona hapo na mimi nimeona hivyo hivyo na nikaviacha hivyo hivyo. Kwa hiyo sina maelezo kwa sababu naniuliza maswali ambayo mimi mwenyewe sina jibu la kujibu kwenye hilo swala. Ya, lakini ni mwanamke wa mtu jamani, na mshemeji yenu yani anaupiga mwingi.
Kwa hiyo kama ambavyo umemsikia reaction yake, hajamind, yuko calm kabisa, sio kitu ambacho amejisikia vibaya. By the way, anasema kwamba hajui kama ndio yale yaimbwa, lakini ndio hivyo, hajaonesha kuchukizwa na ujumbe ambao unasikika ndani ya ngoma hiyo. Kwa hiyo it's all good guys. By the way, live yake amefunguka mengi pia, ambapo nakuja kukuwekea hapa kwa urefu zaidi uweze kusikiliza alivyokuwa ana interact na mashabiki wake na kuongea masuala mbalimbali. Na by the way, mpenzi wake alimpigia hapo wakazungumza, na akazungumza masuala ya watoto wanaotaka, maisha yake, vitu asivyopenda, na vitu vingi sana, muziki anaopenda kusikiliza kwa sasa, akataja wasanii kadhaa wa Tanzania na nyimbo zake ambazo anazikubali. So utaitazama hiyo live hapa hapa SnS baadaye. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.